Kuna kila sababu ya wewe muuguzi ama daktari kuweza kuvifahamu vitabu hivi na ukavisoma kwa manufaa ya kuweza kuongeza kipato chako ama kujitengenezea mazingira ya utajiri. Si haki ama si vema wewe mtu wa huduma ukakosa nafasi ya kuweza kuvitumia vitabu hivi kujisomea na kuongeza maarifa ambayo yanaweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine kutajirika ama kuwa na pesa ukiwa bado unaendelea kufanya kazi. Usisubiri mpaka uzeeke ama ustaafu ndipo uanze kusoma vitabu hivi. Ama usisubiri mpaka uzeeke ama ustaafu ndipo uamue kufanya biashara ama kuwekeza katika namna fulani. Leo nataka nikusaidie vitabu vitano tu ambavyo vitabu hivi ukivitumia vitakusaidia kwa kiasi kikubwa sana kupevuka ufahamu wako, akili na namna ambavyo watu wanaishi kwa sababu ya kusoma vitabu hivi. Kitabu namba 1 ni vitabu bora zaidi ambavyo ukivitumia vitaweza kukusaidia zaidi. Wapo watu na madaktari wengi ambao wamesoma vitabu na sasa ni matajiri kwa kupitia kusoma vitabu na kuongeza maarifa. Mfano mzuri, daktari bingwa Benson Carson. Huyu ni mwandishi mzuri wa vitabu lakini pia ni daktari by professional. Lakini alianza maisha yake kwa kusoma sana vitabu ili kuweza kuongeza maarifa na sasa ameamua kujikita kwenye uandishi wa vitabu huku akiendelea na majukumu yake ya matibabu. Kitabu cha kwanza ambacho unapaswa kusoma kinaitwa Rich Dad Poor Dad. Kitabu hiki kimeandikwa na mwandishi nguli akijulikana kama Robert T. Kiyosaki. Kitabu hiki kinatoa mwanga kuhusu tofauti kati ya fikra za kifedha za matajiri na maskini. Umuhimu katika kitabu hiki kinahusu umuhimu wa uwekezaji, elimu ya kifedha pamoja na jinsi ya kuweza kuwa tajiri. Hivyo kitabu hiki cha Rich Dad Poor Dad kina umuhimu mkubwa sana kwa wewe daktari pamoja na muuguzi unayefanya kazi muda wote. Tumia wasaa wako wa ziada kusema kukitafuta kitabu hiki na kuweza kujisomea. Kitabu namba 2. Kitabu hiki kinajulikana kama White Coat Investor. Hiki kitabu kimeandikwa na John M. Cairo, ambacho kitabu hiki kimeandikwa mahususi kwa madaktari pamoja na wauguzi. Lengo kubwa kuweza kuongeza maarifa kuhusu namna ya kutoa huduma za afya, lakini pia kinaelezea jinsi ya kusimamia madeni ya shule, kuwekeza katika busara na kufikia uhuru wa kifedha. Hivyo kitabu hiki cha The White Coat Investor moja kwa moja kinawahusu watoa huduma ikiwemo madaktari pamoja na wauguzi kuweza kuongeza maarifa, na kitabu ambacho kimetoa siri nyingi ya jinsi gani unaweza kuwekeza ni kwa sababu ya kuvaa koti lako jeupe ama nguo yako nyeupe. Basi kitabu hiki kinaweza kusaidia kwa kiasi kikubwa sana kuweza kuongeza maarifa. Kitabu cha tatu kinajulikana kama Your Money or Your Life. Hiki kitabu kimeandikwa na Vicky. Kitabu cha tatu kinajulikana kama Your Money Your Life. Kitabu hiki kimeandikwa na Vicki Robin. Kitabu hiki kinatoa mwongozo wa jinsi ya kuleta mabadiliko katika matumizi ya kifedha na kutengeneza maisha yenye kurudisha hadhi na kuwa na utatuzi wa matatizo ya kifedha. Your Money Your Life. Hiki ni kitabu kizuri sana kwa sababu kinazungumzia moja kwa moja kuhusu pesa zako, zinahusu moja kwa moja kuhusu maisha yako. Ni kwamba unaweza kutumia pesa zako kuwekeza katika mahali fulani ama kuzitumia kwa busara na hekima zikakusaidia kuweza kuwa na kipato kizuri na maisha endelevu katika namna nzuri ya kuweza kutumia pesa zako. Kitabu cha nne kijulikana kama Financial Freedom. Kitabu hiki kimeandikwa na Grant Sabati. Kitabu hiki kinaelezea kuhusu uhuru au lengo la kufikia uhuru wa kifedha. Kitabu hiki kinakuelezea jinsi gani wewe mtoa huduma, daktari ama muuguzi, ni jinsi gani unaweza kutumia pesa zako, ni jinsi gani unaweza kutumia kipato chako, ni jinsi gani unaweza kutumia pesa za ziada kuongeza mapato ama kuwekeza katika sehemu iliyo sahihi. Kitabu hiki kinatoa mwongozo zaidi jinsi gani unaweza kutumia kipato chako, aidha kipato cha ziada ama mshahara wako, au ni jinsi gani unaweza kupata kipato chochote kikakusaidia kuweza kuwekeza katika sehemu sahihi.
Kitabu cha tano hujulikana kama The Millionaire Next Door. Kitabu hiki kimeandikwa na Thomas J. Stanley. Kitabu hiki kinaelezea maisha ya kawaida ya mtu tajiri na maisha ya kawaida ya mtu maskini. Yaani kitabu hiki kwamba unaweza ukawa unafanya kazi ya kawaida lakini ukawa ni mtu tajiri, na unaweza ukawa unafanya kazi ya kawaida lakini ukawa ni mtu masikini. Ni kwamba kitabu hiki kimetoa mwongozo kwamba sio watu wote unaowaona au unafanya nao kazi ni maskini, na sio watu wote unawaona wanaofanya kazi ni matajiri. Kwamba kuna watu wengine wameamua kuishi maisha yao katika kivuli cha umaskini, lakini nyuma yao wana maarifa makubwa ambayo hawawezi kutumia maarifa yao kujinufaisha ama kujimwambafai kama watu wengine. Hivyo wewe ukiwa kama ni daktari ama muuguzi, unaweza kutumia maarifa ya kupata kutoka kwenye kitabu hiki cha The Millionaire The Next Door. Maana yake ni kwamba unaweza kupata mbinu ambazo unaweza kuishi maisha ya kawaida. Unaweza kupata mbinu za kufanya biashara ama kufanya uwekezaji katika namna fulani, huku ukiwa unaendelea kwenye kivuli chako cha kufanya kazi. Ikumbuke ni kwamba hakuna mtu siku moja atalala, ataota, atapata pesa kama inavyotakiwa, bali lazima upambane, ujiwekee mipango mikakati, lazima ujiwekee malengo ya muda mrefu, lakini asikudanganye mtu. Jizoeshe kusoma vitabu. Vitabu hivi vina siri kubwa. Unaweza kulalamika maisha magumu, lakini wewe ni mwenyewe ndio unayafanya maisha kuwa magumu. Ni wito wangu kwako wewe muuguzi pamoja na daktari na watoa huduma wengine. Vitabu hivi vitano vina siri kubwa sana. Pindi tutakapoamua kuvisoma vitabu hivi, basi kuna maarifa makubwa yatakuongezeka. Kumbuka kitabu namba 1 tumesema Rich Dad Poor Dad, kitabu namba 2 The White Coat Investor, kitabu namba 3 Your Money Your Life, kitabu namba 4 ni Financial Freedom, na kitabu namba 5 ama kitabu cha mwisho ambacho kinatoa msaada mkubwa, The Millionaire Next Door. Je, kitabu gani unahitaji nikutumie? Unaweza kukomenti nikakutumia kitabu hiko.